Hali za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Siku ya 255 vita kati ya Israel na Hamas, mapigano yataendelea Rafah hadi Hamas washindwe huko, anasema jenerali wa IDF. Akikutana na makamanda wanaohudumu mjini Rafah siku ya Jumapili, mkuu wa kamandi ya kusini ya IDF Meja Jenerali Yaron Finkelman alisema kuwa mapigano katika mji wa kusini mwa Gaza yataendelea hadi Hamas washindwe. Wakati wa mkutano wake mjini humo kujadili mafanikio na maendeleo ya kiutendaji, Finkelman alirejelea mlipuko mbaya huko Rafah siku moja mapema ambapo wanajeshi wa Israel waliuawa ndani ya gari la uhandisi la kivita la Namer ambapo wanajeshi wanne walipoteza maisha. "Tuko hapa baada ya tukio chungu lililotokea jana," alisema. "Tulipoteza wapiganaji na tulipoteza makamanda wakati wa shambulio hilo. Hawa ndio wana wetu bora." Licha ya hasara kubwa, aliongeza, lazima nia yetu ni kuendeleza kusonga mbele. Mnaishambulia Hamas, Rafah Brigedi, na tutaendelea hadi tutakapoishinda. Alihitimisha kuwa sasa jambo muhimu zaidi kwa IDF kufanya ni kuendelea na mapigano huku wakichunguza kwa kina tukio hilo na kujifunza kwa siku zijazo. Mapema Jumapili, IDF ilitangaza kifo cha mwanajeshi mwingine aliyeuawa huko Rafah siku hiyo. Aliitwa kama Stafu Sergeant Abraham mwenye umri wa miaka 22 wa kitengo cha upelelezi cha Nahel Brigade kutoka Modi'in. Alitarajiwa kuzikwa katika mji aliozaliwa Jumapili jioni. Katika tukio hilo, afisa wa askari wa akiba anayehudumu kama mhojiwa katika kitengo cha 504 cha kurugenzi ya ujasusi alijeruhiwa vibaya na askari wengine wawili walijeruhiwa kiasi, jeshi lilisema. Kifo cha Abraham kinafikisha idadi ya wanajeshi waliouawa katika shambulizi la ardhini dhidi ya Hamas katika operation kwenye mpaka wa Gaza kufikia 312. Idadi hiyo inajumuisha afisa wa polisi aliyeuawa katika harakati za kuwaokoa mateka. Mkandarasi wa Wizara ya Ulinzi wa Kiraia pia aliuawa katika ukanda huo. Licha ya mapigano yanayoendelea, Gaza iliona siku yake ya kwanza ya utulivu katika miezi ya Jumapili baada ya IDF kusema itasitisha mapigano kila siku karibu na njia ya kusini ili kuwezesha mtiririko wa misaada. Kusitishwa kwa madhumuni ya kibinadamu kutafanyika ili kuhakikisha kila siku misaada inaingia kuelekea barabara ya Salah al-Din na kisha kuelekea kaskazini, taarifa ya kijeshi ilisema. Ramani iliyotolewa na jeshi ilionyesha njia iliyotangazwa ya kibinadamu inayoendelea hadi hospitali ya Rafah ya Ulaya, takriban kilomita 10, maili 6 kutoka Kerem Shalom. IDF ilisisitiza katika taarifa yake kwamba hakuna kukoma kwa uhasama kusini mwa ukanda wa Gaza. Waandishi wa habari wa AFP kaskazini na katikati mwa Gaza waliripoti kuwa hakuna mapigano Jumapili asubuhi, ingawa waliripoti ufuatuaji wa makombora na angalau shambulio moja huko Rafah na shambulio la anga katikati mwa Gaza wakati wa jioni. "Tangu asubuhi hii tumehisi utulivu wa ghafla bila milio ya risasi au milipuko ya mabomu. Inashangaza," alisema Haisam Al-Gura mwenye umri wa miaka 30 kutoka Gaza City. Tangazo hilo lilikuja wakati Waislamu ulimwenguni kote wanaazimisha Eid al-Adha au sikukuu ya Zabibu. "Idi hii ni tofauti kabisa," Muhamedi Al-Katri alisema katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa Gaza. "Tumepoteza watu wengi, kuna uharibifu mwingi, hatuna furaha tuliyonayo kwa kawaida," aliambia AFP. "Badala ya moyo mkunjufu wa likizo, nilikuja kwenye sela ya Idi nikiomboleza, nimempoteza mwanangu." Jeshi lilisema kusitishwa huko tayari kumeanza kutumika kama sehemu ya juhudi za kuongeza wingi wa misaada ya kibinadamu kufuatia majadiliano na Umoja wa Mataifa na mashirika mengine. COGAT, chombo cha Wizara ya Ulinzi ambacho kinaratibu shughuli katika Ukingo wa Magharibi na Gaza, kilisema katika ripoti ya Jumapili kwamba zaidi ya malori 1,000 ya misaada yanasubiri kukusanywa kutoka upande wa Gaza wa kivuko cha Kerem Shalom na kwamba 92 tu ndiyo yalikusanywa na mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa siku nzima.
Vita huko Gaza vilianza tarehe 7 Oktoba kwa shambulio la Hamas dhidi ya Israel, ambapo magaidi waliwaua takriban watu 1,200, wengi wao wakiwa ni raia, na kuwachukua mateka 251. Kujibu, Israel ilianzisha mashambulizi ya kijeshi kwa malengo yaliyotangazwa na kusambaratisha Hamas na kuwarudisha mateka nyumbani. Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas inasema zaidi ya watu 37,000 katika ukanda huo wameuawa, lakini idadi kubwa ikiwa ni wanawake na watoto, na watu zaidi ya 87,000 wamejeruhiwa. Idadi hiyo ambayo haiwezi kuthibitishwa na haitofautishi kati ya magaidi na raia inajumuisha wapiganaji wapatao 15,000 ambao Israel inasema imewaua katika mapambano ambayo yanaendelea katika ukanda wa Gaza. Yaani wao Israel wanaamini ya kwamba wanajeshi zaidi ya 15,000 waliwaua katika mapambano haya ambayo yanaendelea. Kwa hiyo katika idadi ya watu 37,000 na zaidi ambao wamepoteza maisha, ni vigumu kutofautisha kati ya raia au wanamgambo wa Hamas, lakini ni watu zaidi ya 37,000 wamepoteza maisha na wengine zaidi ya 80,000 wamejeruhiwa na mapambano bado yakiwa yanaendelea katika ukanda wa Gaza. Lakini ni pigo kwa Israel kwa kupoteza wanajeshi 11. Hii imekuwa ni taarifa kubwa, Israel wakiendelea kuomboleza, lakini mateka bado 110 na wakiwa wanashikiliwa na jeshi na kundi la wanamgambo wa Hamas, na mazungumzo pia ya kusitisha vita yakiwa yanaendelea na Wapalestina wakihitaji wanajeshi wa Israel kujiondoa mazima katika ardhi ya ukanda wa Gaza endapo vita vitasitishwa. Lakini kubwa zaidi ni kitu gani ambacho kitatokea baada ya vita kusitishwa? Ukarabati mpya, ujenzi mpya wa Gaza, miundombinu imeharibika, majengo, watu kukosa makazi, lakini pia bila kusahau vituo vya kutolea huduma za kijamii kama hospitali, mashule bado pia zimekuwa ni changamoto nyingi zikiwa zimeharibika. Kwa hiyo kuirudisha Gaza ile ya awali katika muonekano wa ile Gaza ambayo imesambaratishwa hivi sasa kutachukua muda pia watu kurejea katika ukanda wa Gaza, lakini pia shughuli na huduma za kijamii kurejea na watu kuendelea kuishi kama ilivyokuwa hapo awali, lakini kubwa wakihitaji IDF kuondoka kabisa na Gaza au Palestina kuendelea kujitawala na kujulikana kama nchi ambayo inajitegemea. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa, lakini kubwa zaidi una nafasi pia ya kutuachia maoni yako katika kila taarifa ambayo tumekuwa tukikusogezea hapa. Maoni yako ni muhimu sana sana sana, mtazamo wako vita hivi kati ya Israel pamoja na kundi la wanamgambo wa Hamas kutoka Palestina. Hii ni Uhuru Media Online.